Yes, karibu mwanamichezo, ni kujuze yale yote yaliyojiri viwanjani, na hii ni Simon Happygod Msuva na dili lake kunako kikosi cha Young Africa. Chuma kinakuja Young Africa, TFF yafafanua kila kitu. Kuna hesabu ngumu mabosi wa Young Africa wanazipiga juu ya kukiboresha kikosi chao, juu ya hasa kuongeza makali safu yao ushambuliaji, na kuna mastraika watatu wanaowaumiza vichwa vigogo wa timu hiyo, huku jina la Simon Msuva limetajwa kurejea mezani na kuweza kumalizana na viongozi wa Dar es Salaam Young Africa. Yanga inafikiria kurudi sokoni mara baada ya kununua mtu wa haraka kwa kuwafungia mabao baada ya kocha Miguel Gamondi kugundua kwamba washambuliaji wake wanne alionao wanahitaji muda zaidi kumpa anachokitaka. Clement Mzize, Kennedy Musonda, Hafiz Wontah Konkoni wote bado wanahitaji muda. Young Africa haraka wakaanza hesabu za kusaka mshambuliaji mpya ambaye ni mzao hapa Tanzania, na hesabu hizo zimegonga kwa Makabi Lilepo wa Al Hilal na Simon Happygod Msuva. Lakini hesabu zaidi zinapigwa kwa Simon Happygod Msuva ikiwa yeye usajili wake hautaathiri usajili kwamba ni mchezaji wa ndani, kwa maana hakutakuwa na kuacha mchezaji mwingine yeyote. Ugumu wa usajili wa Lilepo ni kwamba utalazimika Young Africa kuondoa jina moja la mchezaji wa kigeni kati ya nyota 12 waliopo, ikiwa idadi kamili ya kikanuni kwa wageni tayari imeshatimia. Hesabu za pili kwa Young Africa ni kumsaka mshambuliaji mzawa tayari walishamvutia waya Happygod Simon Msuva, ambaye tayari TFF wamefafanua namna ambavyo Young Africa wanaweza kufanya ili kuweza kumpata nyota huyo na kuweza kutumika kwenye kikosi cha Young Africa kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini yote kwa yote, karata kubwa ya Young Africa ambayo wameituma kwa Simon Happygod Msuva ni kwamba Yanga inajua msimamo wa Simon Msuva, anataka kuendelea kucheza nje, akiwa aliwahi kuliambia gazeti la Mwanaspoti kuwa anaweza kuja kurejea kwenye klabu moja hapa Tanzania, lakini kwa hapo baadaye. Mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania Salum Madadi amesema Simba pekee ndio wanaweza kusajili kwa sasa bila kikwazo, na taratibu zao ni mbili, kwa sababu kwanza ni kutokana na hatua yao ya kuanzia hatua ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika, na sababu ya pili ni hiyo ya ushiriki wao wa Super Cup. Klabu zingine zinaweza kusajili, lakini wanaweza kukutana na malipo ya adhabu, lakini kikubwa ni hapa ni kama hiyo klabu itatoa sababu nzito ambayo kafu itawaridhisha na kuwapa nafasi hiyo ya kufanya usajili huo. Najua hizo klabu zote Simba, Singida, Azam wao wanacheza wiki hii, na ndio maana anasema lazima kuwepo na sababu kubwa itakayowapa nafasi kubwa na mashiko kwa CAF kuwapa nafasi hiyo kumsajili Simon Happygod Msuva kwenye mfumo wa CAF yaweze kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Young Africa wakati wowote wanaweza kuannounce usajili wa Simon Happygod Msuva ikiwa tayari mambo binafsi wameshakubaliana na wameafikiana na mchezaji mwenyewe. Kilichobaki ni namna Young Africa watapata usajili wa Simon Happygod Msuva, jina lake liweza kuingizwa kwa wale wachezaji ambao watashiriki michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo tayari Yanga wamekwisha kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Asas kutoka Djibouti na kuibuka na mshindi wa goli 2-0 wakiwa ugenini. Mchezo wa marudiano utachezwa pale Chamanzi.